Michezo hii wizara imeandaa kwa ajili ya kuwaweka pamoja watumishi wote wa Wizara ya Madini na taasisi zake, kwanza kukuza ushirikiano miongoni mwao na kufahamiana. Wakati mwingine wanafanya kazi hiyo hiyo katika taasisi na hawakutani. Lakini michezo hii ni kielelezo pia cha kukuza vipaji ndani ya wizara, kuwapa fursa ya kufanya mazoezi. Utafahamu kwamba hawa ni watu ambao muda mwingi wako kazini, wanashughulika na masuala ya madini, wako mikoani, pengine wanakosa muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tumeona tuchukue siku hii maalum kwa ajili ya kuwa na bonanza la siku nzima ya leo, ili tuweze kuwashirikisha wafanye mazoezi kidogo na waweze kuimarisha afya zao tayari kwa ajili ya kuendelea na mwaka mpya wa 2020. Kwa hiyo hili litakuwa zoezi endelevu la kuwafanya watu wakae pamoja na wachangamke kama wizara.
Nitoe tu wito kwa wafanyakazi wa wizara na serikali kwa ujumla kuwa na tabia ya kufanya mazoezi kwa maana ya kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa kuambukiza. Tunafahamu magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, watu wengi wanapata sasa hivi kwa kufanya mazoezi. Sasa nadhani ni wito sasa kwa wafanyakazi wa Wizara ya Madini waweze kujitolea kufanya mazoezi wao wenyewe wakiwa katika maeneo yao ya kazi, lakini sisi kama wizara na sisi tunaangalia namna bora ya kuwa na mpango wa kudumu wa kufanya mazoezi kama haya mara kwa mara. Tunaweza tukaamua tukafanya labda kila wiki au kila mwezi, tukawa tunakutana, tunacheza, tunaweka ule utani wa jadi katika wizara kwa maana ya kutengeneza timu zetu. Kwa maana hiyo tukifanya hivyo tutakuwa na mafanikio mazuri na watu wataendelea kuimarisha afya zao.
Nafikiri mabonanza yajayo kutakuwa na michezo mizuri sana, tutaweza kucheza vizuri zaidi. Na sasa tunapanga tukiondoka katika level ya wizara ndani, tusitafute na wizara zingine, tuwaonyeshe kwamba Wizara ya Madini kuna vipaji na tunaweza tukafunga wizara zote. Na tumeona tunakwenda sasa hivi kupumzika, lakini vikombe vimetolewa na mabonanza yajayo hata wachezaji bora wanacheza vizuri zaidi tutaanza kuwazawadia. Hii ilikuwa ya mwanzo, tunaenda kujipanga vizuri zaidi.
Tunapenda kuishauri wizara nyingine waweze kuwa na michezo kama hii, kama sisi tulivyofanya siku ya leo, kwa sababu inasaidia kujenga afya. Nadhani wenyewe mmeona hapo watu walikuwa wanakimbia, afya kidogo hazikuwa nzuri, lakini inatusaidia sisi kutujenga kiafya, hata vile kifikra, na pia inajenga mahusiano ya pamoja kati ya taasisi na taasisi, kwa sababu mnapokuwa katika michezo kama hivi inasaidia sana, kama kuna tofauti, kama kuna nini, inajenga umoja. Tunataniana huku na huku, tunacheka kwa pamoja, na vile vile tunaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo tunawashauri wizara nyingine pamoja na taasisi nyingine waweze kuwa na bonanza kama hii ili waweze kuleta umoja katika taasisi zao.